Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Boss mwenyewe.
Zari the Boss Lady ameweza kuandika ujumbe mtata kweli kweli kwenye akaunti yake ya Instagram.
Watu wameshtuka.
Mpaka watu wakaanza kusema nani anafanya hii kazi ya kumfundisha Kiswahili Zari the Boss Lady?
Zari the Boss. Okay. Kwamba au kaandikiwa ujumbe katumiwa, au wengine wanasema kama Mnalavu ndo kafanya hiyo kazi ya kuandika ujumbe na akamtumia Zari the Boss Lady. Kila mtu ameongea la kwake kwa sababu ameandika maneno ambayo kidogo ni ya Waswahili. Maneno ambayo ametaja mitaa ambayo ni ya kwetu sisi. Ila japokuwa na yeye anaweza labda kama umeisha au ashaye kuisikia, ameamua kuitumia. Kibaya zaidi ameandika na mstari ya singeli ya Ibra na nani yule msanii?
Ibra pamoja na MC Kinata, sijui Kinata, sijui kinani.
MC Kinata, isivyo hivyo, itakuwa ndio hivyo hivyo. Kwa watu wakashtuka sema kweli ndo ni Zari kweli au ni mtu mwingine?
Sasa Zari bwana, kwanza tunawapa hii taarifa exclusive interview. Tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2021 Zari atakuwa BONGO.
26, tarehe 2 mwezi wa 6.
Tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2021 Zari atakuwa BONGO.
Okay. Anatua Bongo. Sawa sawa.
Na ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba wakwe zangu wa Tandale mpo, Ilala, Mbagala, Temeke, yani daa nzima, bila kuwasahau mashosti zangu Abuza kwa Lulenge, alafu namalizia kwa Mpalange mpo. Kwa unaweza kuona kabisa hayo mambo, hayo maneno ya Uswahilini sana.
Uswahili sana ya. Kwamba hadi na kwa Mpalange anapajua, kwa Lulenge anapapata.
Kwa Mpalange unapajua. Anasema nimewamisije jamani. Sasa timu nzima ya Soft Care tuna jambo letu guys. Are you ready? Mtoto wa kike kujiamini bwana we. Anasema Soft Care sanitary pad. Hivi Soft Care yenyewe inasemaje? Mimi nasema Dolemigo forever. Soft Care see you soon Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona maneno ndugu yangu aliyotumia, watu hapa wameweza kumpinga pinga sana, kila mmoja amezungumza lake.
Hapo na yeah.
Kama anasema kwamba Dolemigo forever. Kwa Lulenge. Jamani Zari we ni moto. Kwa sababu kwamba hii mbona ni hatari, kwa sababu kwamba kazi inaendelea, kwa sababu kwamba hii ni kazi ya Muna.
Okay. Muna ndo atakuwa ameandika.
Kwamba Muna Love si yuko South Africa.
Yeah.
Kwa wanasema kwamba Muna Love bwana ametoka Tanzania ameenda kuwa mfanyakazi wa kuandika macaption tofauti tofauti kwa Zari.
Caption kwa Zari the Boss.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.